Wewe una akili timamu kabisa?
Ndio.
Yaani ni bora hivi vitu wangevifanya hawa kutokana na mazingira wanaoishi, bado washamba hawaelewi kitu chochote. Hata wewe unaonekana ni mstaarabu, ni mtu mwenye hadhi yako, ni mtu ambaye unajielewa, bado unashikwa masikio na unakuja kituoni kwa ajili ya kuleta kesi za kichawi. Yaani sisi kama dola tukae tunadili na masuala ya kichawi kweli? Sikiza niwaambie kitu kimoja. Kama hiyo ndio kesi ambayo imewaleta, naomba tafadhali mjikusanye muondoke.
Hapana baba, andika mwanangu.
Mama, usinifundishe kazi. Mimi najua ninachokifanya. Nimekuambia nijikusanyeni muondoke. Naomba muondoke.
Utaandika uandiki?
Mama,
Unataka nimalize na hiyo suruali?
Hapana, unajua kuna taratibu za kijeshi. Sasa nyinyi mnakuwa kuna muda hamzingatii hivi vitu, lakini hivi vitu kama mkifuata taratibu, unajua kuandikishana ni muhimu. Kwa sababu wewe anaumwa si mwana.
Likey.